Siku moja nikaacha shule nikaenda kuvua samaki. Nilikuwa na yule Pastor Gillak yule. Tukafukuzwa na nyoka. Tukakimbia tukaacha samaki huko mpaka asubuhi. Mama akatuliza, mmeleta samaki? Nikamwambia tumefukuzwa na nyoka na mimi ndio mvuvi professional. Hao walikuwa wanashika zero, mimi angalau nashika. Anajua, ukimuuliza atakwambia. Hivyo ndivyo tumelelewa. Nilimwambianga babangu kuna nyumba nyingine iko hapa, siwezi nikajenga kwetu. Naiona. Siwezi nikaijenga huko kwenye kijiji. Na leo si kwamba nakugawia sehemu ya hiyo nyumba robo, sehemu ya roho ya hiyo nyumba. Nenda ukajenge, nenda ukajenge, nenda ukajenge, nenda ujenge. Mtoto wa maskini hashibi. Ukisema umeshiba, umeshibaje? Na hakuna chakula moto kwa mtoto wa maskini. Unaitupa hapa, unaitupa huku, unaitupa huku, mara ya tatu imeingia ndani. Maana hakuna chakula moto choma matumbo, hakuna. Ukisikia inachoma ulimi, ingiza ndani. Matumbo huwa hayaungui. Sasa fikiria, eti huyo ni Ezekiel. Hizo stories zinafanana kweli? Zinafanana kweli? Hata na yako pia itaandikwa kitabu. Yako iandikwe kitabu. Yako iandikwe kitabu, watoto wasome. Yako iandikwe kitabu, wengine wasome. Lakini wengine mtahamia nchi zingine. Pastor, nchi gani? Utahamia nchi nyingine. Hata utingishe kichwa, utaenda. Sio kutravel, kwenda kujenga huko na kupata citizenship ya huko na kupata work permit ya huko. Kitu kama hii, bendera kama hiyo. Wewe umeanza kupeperusha bendera ya kwenu tangia utotoni mpaka unakuwa mzee bado unapeperusha. Ukiona mtu na bendera ya kwao mwambie teremsha hiyo, watu wanahama. Mwambie tawala kwingine. Wewe si unaona hata Watanzania wamekuja hapa wanatawala. Wewe si uende utawale kwingine. Leo nitakupa wivu takatifu. Angalia zile bendera, ni watu wa mataifa mengine. Muulize mwenzako, hiyo umeinua ni ya kwenu na uko kwenu ama uko kwingine? Mwambie kama uko kwingine inua hiyo, kama uko kwenu teremsha.